Tuone ulazima na umuhimu wa nguvu za Mungu.
This man was possessed by demons.
Huyu mtu alikuwa amepagawa na mapepo.
Was possessed by demons.
Alikuwa amepagawa na mapepo.
With normal eyes, when we look at him, we can term him as a madman.
Kwa macho kawaida tukimwangalia tunaweza tukamuita kichaa.
He was a madman.
Alikuwa kichaa.
He was living on the mountain and tombs.
Alikuwa anaishi milimani na kwenye makaburi.
And the Bible says they even chained him.
Na Biblia inasema walimfunga kwa minyororo, waliweka pingu na minyororo,
They put chains and shackles on his hand and legs, and yet he parted them.
lakini bado walizivunja.
But the Bible says no one, no one could bind him.
Na Biblia inasema hakuna mtu, hakuna mtu aliyeweza kumfunga.
I want you to understand the meaning of no one.
Nataka uelewe maana hakuna mtu.
You know, in places, if it is in the village or in the street somewhere, if someone is stabbing a person like that, it is very sure that they called someone who is very strong.
Kwa mfano kwenye mitaa, kwenye vijiji, mahali kama mtu anasumbua hivyo, ni uhakika kabisa walimuita mtu mwenye nguvu sana.
They called men who are strong with muscles.
Waliita wanaume wenye nguvu, wenye misuli.
And yet the Bible says, no one in the whole city, no one could bind this man.
Na Biblia inasema hakuna mtu kwenye mji wote, hakuna aliyeweza kumfunga huyu mtu.
He was so strong to the extent he could cut off the chains and shackles.
Alikuwa na nguvu kwa kiwango ambacho aliweza kuvunja pingu na kukata minyororo.
Now, people of God, the chains of those days are not even of these days.
Minyororo ya siku zile sio kama za siku hizi.
Of these days, we are processing in the industry
Ya siku hizi tunachakata kwenye viwanda chuma ambavyo vyuma chakavu vimetumika, vinatumika tena na tena.
the irons which were already used, in processing industries. They are being recycled. At that time, when we say chains, it's chains.
Kipindi kile tukiita pingu ni pingu kweli,
And yet the man could able to cut off the chains.
na bado aliweza kukata pingu na minyororo.
And the Bible is showing us it was not his physical strength.
Na Biblia inatuonyesha haikuwa nguvu yake ya kimwili,
It was evil spirit inside him.
ni roho za giza ndani yake.
That's why he was able to do something abnormal, which is not normal to a human being to do.
Ndio maana aliweza kufanya kitu ambacho sio kawaida ya binadamu kufanya.
He was able to cut off shackles and chains because evil spirit were inside of him.
Aliweza kukata pingu na mnyororo kwa sababu ya roho chafu zilizokuwa ndani yake.
This man had demons.
Huyu mtu alikuwa na mapepo,
And the Bible says we are many thousands and thousands.
na Biblia inasema walikuwa maelfu kwa maelfu.
He said we are legions.
Wanasema sisi ni legion.
And legions is about 3 up to 6,000 soldiers.
Legion ni kama jeshi la wanajeshi 6,000.
So that means 6,000 demons were in a one man.
6,000. Mapepo 6,000 yalikuwa ndani ya mtu mmoja.
One man. Because evil spirit, they are not like human beings.
Mtu mmoja. Roho za giza sio kama wanadamu.
1,000 demons can stay in a point of a needle.
Mapepo 1,000 yanaweza kukaa kwenye ncha ya sindano.
Thousands demons.
Mapepo 1,000, roho za giza.
Evil spirits. So 6,000 demons in a one man.
Kwa pepo 6,000 kwa mtu mmoja, ndani ya mtu mmoja.
In a one man. And that's the reason they couldn't even tie him.
Na hiyo ndio sababu hawakuweza hata kumfunga.
They couldn't even bind him.
Hawakuweza kumfunga
Why? Because the powers of darkness, the demonic spirits were inside that man.
kwa sababu nguvu za giza, roho za kipepo zilikuwa ndani ya yule mtu.
They were inside that man.
Zilikuwa ndani ya yule mtu.
And to show you how powerful these demons are,
Na kukuonyesha jinsi hao mapepo walikuwa na nguvu,
the Bible says they entered 2,000 swines.
yaliingia nguruwe 2,000.
Now, you know swines, we are not speaking of this small one.
Hatuzungumzii hivi nguruwe vidogo, ni nguruwe 2,000.
These are swines. 2,000. 1, 2, 3, up to 2,000.
1, 2 hadi 2,000.
And demons were able to enter into those swines and drove them into the sea.
Mapepo yaliwaingia hawa nguruwe, yakawasukuma wakaelekea baharini.
Hey, these are demons.
Ni mapepo yanaweza kumuua mtu.
They can kill someone.
Hawa nguruwe waingie majini, nguruwe 2,000.
Swines into the water. 2,000. What a loss.
Hasara ya namna gani?
How much is one swine?
Nguruwe mmoja ni shilingi ngapi?
Now imagine 2,000.
Fikiria nguruwe 2,000.
Demons can cause that loss
Mapepo yanasababisha hasara namna hiyo kwa siku moja.
once in a day. And the Bible says, when this man saw Jesus, now I want you to see the Jesus that is in us.
Na Biblia inasema huyu mtu alipomuona Yesu, nataka uone sasa Yesu aliye ndani yetu,
A man that no man could bind him.
mtu ambaye hakuna aliyeweza kumfunga.
When he saw Jesus, even before Jesus uttered a word,
Alipomuona Yesu, hata kabla Yesu hajatamka neno, alimsujudia, akaanza kupiga kelele.
he bowed down and started to cry. That is how powerful is Jesus.
Ndivyo Yesu alivyo na nguvu.
Hallelujah.
Haleluya!
A man who no man could bind him.
Mtu ambaye hakuna aliyeweza kumfunga,
To more than 6,000 demons saw one man, Jesus, and they bowed down.
zaidi ya mapepo 6,000 yalimuona mtu mmoja Yesu, wakamsujudia.
And some people are here worrying for a one demon.
Na kuna watu hapa wana wasiwasi na pepo mmoja, pepo mmoja.
One demon. My God, I don't know if you understand.
Mungu wangu, sijui kama unaelewa.
More than 6,000 demons.
Zaidi ya pepo 6,000
They bowed before Jesus.
walimsujudia Yesu, wakasema tuna nini nawe Yesu?
They said, what do we have with you, Jesus? We know you. You are a son of God.
Tunakujua wewe ni mwana wa Mungu.
How many of you are a son of God?
Wangapi hapa ni wana wa Mungu?
How many of you are a child of God?
Wangapi ni watoto wa Mungu?
So a demon is scared of a child of God.
Pepo anaogopa mtoto wa Mungu.
Once you are born again, you have power over demons.
Unapozaliwa mara ya pili, una nguvu juu ya mapepo.
I want you to see something.
Unajua nataka uone kitu.
When we speak of power, you must understand the strong one is in you.
Tunapozungumzia nguvu, lazima uelewe aliye na nguvu yuko ndani yako.
The greater one is in you.
Aliye na nguvu yuko ndani yako.
The Bible says in 1 John chapter 4 verse 4, greater is he that is in us than he that is in this world.
Kwenye Yohana wa kwanza 4:4, aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yule aliye ndani ya dunia.
So as long as greater God is in us, there is nothing can bind us.
Yule Mungu aliyeko ndani yetu, hakuna kinachoweza kutufunga.
If demons were powerful enough to miss a man to bind the person,
Kama pepo alikuwa na nguvu kiasi kwamba hakuna aliyeweza kumfunga yule mtu, vipi kuhusu sisi tuliye na Yesu
that no one could bind a man, what about us having Jesus, whom all demons bowed before him?
ambaye mapepo yote yalimsujudia?
That means having Jesus, it's enough to overcome all powers of darkness.
Maanake kuwa na Yesu inatosha kushinda nguvu zote za giza.
Hallelujah.
Haleluya!